Certificate ya kufanya hiyo kazi.
Na kero la wanyamapori hasa tumbili katika eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta linatishia kuwepo kwa baa la njaa na umaskini kwa wakazi wa eneo hilo. Wakazi hao wanasema tumbili wamewaacha wakihesabu hasara kubwa licha ya juhudi ya wao kuweka mazao mashambani, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Wundanyi.
Na wakazi wa eneo la Mgamboni katika eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta wanalalamikia kero la tumbili ambayo hadi sasa limeweza kuchangia sana swala zima la ukosefu wa chakula, na hivyo wanahofia huenda ikawa eneo hili ama wakazi wa maeneo haya mwaka huu wakakosa chakula, huku wakiomba serikali iweze kuwasaidia. Na sasa tutakuwa tunapata kusikia kauli za baadhi tu ya wakulima na wakazi ambao tunazungumza nao kuhusiana na changamoto hii.
Katika ukulima wetu tunapanda mahindi, maharagwe, lakini unakuta kwamba kuna changamoto ya kuvamiwa na wanyama ambao ni tumbili. Wanatusumbua sana, especially wakati mahindi yameanza kuchana ama kuweka maua. Unakuta tumbili inabidi hauwezi toka hata kwenda katika miradi zingine, inafaa uwe shambani ukichunga, ukifukuzana na wanyama hawa ili wasiweze kuharibu, kwa maana wakiingia dakika 5 tu wanamaliza sehemu kubwa sana, unabaki mkulima umebaki hohehahe, huna chochote, huna nini, tumbili wameharibu. Kwa hivyo inabidi kila wakati mtu awe kwa zamu shambani kuangalia na kuwafukuza. Sehemu za chini za Taita utakuta kwamba kuna ndovu ambao wanasumbua watu. Mtu ametengeneza chakula chake, ametia bidii, ametengeneza shamba, ametumia hata ameajiri vibarua kumsaidia, lakini anapofika wakati chakula kimekomaa, ndovu wanaingia na wanaharibu kila kitu. Unakuta sasa inabaki watoto wanabaki njaa.
Yaani mvua imepungua na kile kidogo ambacho tulikuwa tunatarajia kweli tutapata, tumbili wamekuwa kero. Wanaingia shambani wanaharibu, na ni wengi, sio eti ni kidogo, ni wengi. Wakiingia hivi unabaki tu ni hasara umepata. Kwa hivyo tunaomba sana, tunaomba sana kwa wasanii wote wa KWS, yani kama wataweza kutusaidia kuhusu hao tumbili tu, tunaweza pata nafuu, kwa sababu kama hatutapata msaada kwa kweli hatujui tutafanya nini, tutaishi vipi, kwa sababu ndio tunajikakamua vizuri, hata kama mvua imepungua, lakini kile ambacho kimepatikana shambani, kile ambacho tunatarajia at least tunaweza pata, hakuna, hatuwezi pata. Kwa hivyo tunaomba sana mtusaidie, kama itawezekana mtusaidie, hawa tumbili watuondokee.
Mvua haijakuja karibuni kwa sababu ilinyesha mwaka uliopita. Chakula kimekuwa uhaba, hatuna chakula kwa sasa. Hata ukiangalia mashambani chakula kimeharibika, vingine ni vimekuwa kidogo, lakini vimeharibika. Kusema ule ukweli, hatuna chakula kwa upande huu. Na mimi swala tena huwa nalisimamia ni swala la ninio la CHP, mhudumu wa afya kijijini. Sana sana huwa tunatembelea, na mahali tunatembelea ni mbali. Ukitembelea wale ambao ni watu ambao unawatembelea, sengine unawakuta ni wagonjwa hawajalima. Sasa njaa imezidi kwao na uwezi utashindwa, utawasaidia aje? Na wengine wanafikiri wakifika katika nyumba zao wanafikiria, wanakuuliza sasa sisi mnatutembelea na hatuna chakula, unashindwa utawajibu vipi? Sasa hiyo ndio changamoto tu, na mahali tunatembelea ni mbali sana. Lakini kusema ule ukweli, mpaka mvua inyeshe ndio tupate chakula. Sisi upande wetu hatuna tumbili vile, yaani shida tu ni chakula.
Ndio kauli za wakazi wa eneo hili la Mgamboni hivi sasa wakiwa wanaiuliza serikali kuu, hasa shirika la kulinda wanyamapori KWS waweze kuingilia kati na kuangalia jinsi ambavyo watawapatia njia mbadala kuweza kukabiliana na janga la tumbili ambaye hadi sasa jamii nyingi zimesalia maskini. Nikiripotia KTN kutoka Mgamboni, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Asante mwenzangu Hezron Kimari kutoka Wundanyi. Mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana, hadi wakati mwingine inshallah.